Maafisa mjini Washington wanasema kwamba hawatarajii kupata manusura kutoka kwa ajali ya angani kati ya ndege ya abiria na helikopta ya jeshi la Marekani. Miili 28 imepatikana kutoka kwenye mto Potomac uliojaa barafu. Leonard Mubali na taarifa hiyo.
Ndege hiyo ya kampuni ya Marekani ya Eagle kutoka Kansas ilikuwa inakaribia katika uwanja wa ndege wa kitaifa wa Reagan katikati mwa Washington wakati ajali hiyo ya kugongana kwa ndege hizo ilipotokea. Polisi wanasema takriban miili 18 imepatikana na hakuna aliyeokolewa. Matthew Chunk ni mwanzilishi wa shirika la kimataifa la uokoaji la Marshall linalojihusisha na utafutaji wa baharini, uokoaji na ushauri wa majanga ya dharura nchini Uingereza. Ameiambia BBC kuwa hali ya hewa itafanya utafutaji na uokoaji kuwa mgumu.
The search and rescue operation is going to be particularly difficult. If you look at the time of the incident, it was already dark.
Operesheni ya utafutaji na uokoaji itakuwa ngumu sana.
It was the start of the night, which is always going to be a difficult challenge for search.
Ukiangalia wakati wa tukio, tayari kulikuwa na giza. Ilikuwa mwanzoni mwa usiku ambao mara nyingi ni changamoto kubwa ya utafutaji.
You then combine that with the wind conditions.
Pamoja na hali ya upepo mkali na joto la maji bahari, kuna barafu katikati ya mto.
It was reportedly quite windy, but also most importantly, the seawater temperature.
Ni baridi sana. Hiyo inafanya kuwa changamoto kubwa kwa waokoaji, na unajua kuna zaidi ya majeruhi 60 hadi 70 ndani ya maji, na hakuna muda mwingi wa kujaribu kutafuta manusura wowote na kuwaokoa kwa sababu ya baridi.
There's ice in the river. It's particularly cold. And that makes it very challenging for crews. There are upwards of 60, 70 casualties in the water because of the cold.
Katika mkutano pia na waandishi wa habari katika uwanja wa ndege, meya wa Washington DC Muriel Bowser ametoa salamu zake za pole kwa waathirika.
We are here to brief you on the very tragic events of this evening, where we know a passenger plane
Tuko hapa kukujuza matukio ya kusikitisha sana. Jioni ya leo tunafahamu kwamba ndege ya abiria iliyokuwa ikija uwanjani hapa iligongana na helikopta ya kijeshi.
coming to the airport here collided with a military helicopter.
Kwa hivyo ninazungumza kwa ajili ya watu wa Washington 700,000 kati yetu ambao tunasikitika sana kwa familia ambazo zinakabiliwa na hasara usiku wa leo.
So certainly I speak for the people of Washington, 700,000 of us who are extremely sorry for the families who are experiencing loss tonight.
Kwa hivyo tunataka mjue kwamba tutaendelea kufanya kazi na shirika la ndege la Marekani ili kutoa maelezo ya mara kwa mara kadri tunavyoweza na kuhakikisha kwamba tunapata taarifa sahihi.
And so we want you to know that we will continue to work with American Airlines to share information as frequently as possible and make sure that we're getting accurate information.
Jambo linalolengwa sasa ni kuokoa watu, na hilo ndilo jambo ambalo wafanyakazi wetu wote wanaangazia.
And that's what all of our personnel are focused on.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la ndege la Marekani Robert Isom katika video aliyoisambaza ameelezea hatua za shirika hilo.
First and most importantly, I'd like to express our deep sorrow about these events.
Jambo la kwanza muhimu zaidi ni kwamba ningependa kueleza masikitiko yangu makubwa kuhusu matukio haya.
This is a difficult day for all of us at American Airlines, and our efforts now are focused entirely on the needs of our passengers, crew members, partners, first responders, along with their families and loved ones.
Hii ni siku ngumu kwetu sote kwa shirika la ndege la Marekani. Juhudi zetu kwa sasa zinalenga katika kukamilisha mahitaji ya abiria wetu, wafanyakazi wetu, washirika, pamoja na familia zao na wapendwa wao.
We're cooperating fully with the National Transportation Safety Board as it investigates, and we will continue to provide all the information we can.
Tunashirikiana kikamilifu na Bodi ya Kimataifa ya Usalama wa Usafiri na uchunguzi wake. Tunaendelea kutoa taarifa zote tunazoweza.
Our cooperation is without pause, and we want to learn everything we can about today's events.
Ushirikiano wetu hauna kikomo na tunataka kujifunza kila tunaloweza kuhusu matukio ya leo.
Members of our GO team will be on their way to Washington, D.C., and I'll be heading there shortly as well.
Washiriki wa timu yetu watakuwa njiani kuelekea Washington DC na nitaelekea huko mapema pia.
We understand and appreciate that people are eager for information.
Tunaelewa na kuthamini kwamba watu wana hamu ya kupata habari.
Please know that we'll continue to share accurate and timely information as soon as we can.
Tafadhali fahamu kwamba tunaendelea kushirikisha habari sahihi na wakati ufahao kwa haraka iwezekanavyo.
Anything we must report must be accurate. We owe that to everyone involved.
Lakini chochote ambacho ni lazima kuripoti lazima kiwe sahihi.
Please know that we'll continue to share accurate and timely information as soon as we must be accurate.
Tuna deni hilo kwa kila mtu anayehusika.
We owe that to everyone involved.
Pentagon imesema kuwa helikopta iliyohusika katika ajali hiyo ya aina ya Sikorsky H-60 ilipaa kutokea Fort Belvoir huko Virginia. Leonard Mubali, BBC.
Na msikilizaji, agizo la Israel la kulipiga marufuku shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi wa Palestina UNRWA linatarajiwa kuanza kutekelezwa leo. Israel inadai kwamba baadhi ya wafanyikazi wa shirika hilo walihusika katika mashambulizi ya Oktoba 7. Zaidi na Halima Nyanza.
Msemaji wa serikali ya Israel David Mencer amelifananisha shirika hilo la Umoja wa Mataifa linalohudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA na kundi la Hamas na kusema kuwa taifa lolote linalofadhili shirika hilo ni sawa na kutoa fedha kwa magaidi. Hapo awali serikali ya Israel ilidai kuwa wafanyakazi 12 wa shirika hilo walihusika na mashambulizi yaliyofanywa kusini mwa Israel mwezi Oktoba mwaka 2023. Akizungumza na waandishi wa habari, Mencer amedai kuwa shirika hilo la UNRWA limeajiri mamia ya wanachama wa Hamas.
Israel is committed to the end of UNRWA's complicity with Hamas.
Israel imejizatiti kumaliza ushirikiano na UNRWA na Hamas.
Why?
Kwa nini?
Kwa sababu iwapo kujenga mustakabali bora kwa raia wa Gaza ni kipaumbele chako, basi acha niseme wazi kwamba UNRWA ni sawa na Hamas.
Because if providing a better future for Gazans is your priority, then let me equals Hamas. Israel has made public, irrefutable evidence.
Israel imeleta ushahidi usiopingika kwa umma.
UNRWA is riddled with Hamas operatives, not just the 19 that are being investigated in a half-hearted way by UNRWA, but hundreds of UNRWA employees.
UNRWA imejaa wapiganaji wa Hamas, sio tu wale 19 bali mamia ya wafanyakazi wa UNRWA.
Mwezi Oktoba, bunge la Israeli lilipiga kura kwa wingi kupiga marufuku shughuli za shirika hilo linalohudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA katika ardhi ya Israel na kuzuia mawasiliano kati ya maafisa wa Israeli na wafanyakazi wa UNRWA. Sheria hizi zinaanza kutumika hii leo. Licha ya kwamba sheria hiyo haijaeleza waziwazi shughuli za shirika hilo katika ukanda wa Gaza ama Ukingo wa Magharibi, wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa wanasema itakuwa vigumu kufanya kazi katika maeneo hayo bila uratibu wa mamlaka za jeshi la Israel. Akizungumza na BBC, naibu waziri wa mambo ya nchi za nje ya Israel Sharren Haskel amedokeza kuwa ni maafisa wa Palestina tu ndio wanapaswa kushughulikia UNRWA katika Ukingo wa Magharibi. Aidha, amelituhumu shirika hilo kwa shughuli zake katika ukanda wa Gaza kuingiliwa na Hamas na kuwa kitisho cha usalama. Umoja wa Mataifa unasema kwamba kazi za UNRWA hususan katika eneo la Gaza haziwezi kubadilishwa na kwamba kuizuia kufanya kazi italeta athari zaidi kwa wale walio katika hatari zaidi. Msemaji wa UNRWA Jonathan Fowler ameelezea kazi ya shirika hilo katika Ukingo wa Magharibi, eneo ambalo linakaliwa na Israel.
In East Jerusalem, we serve 70,000 patients the economic vulnerable members of society, people who don't have
Mashariki mwa Yerusalemu tunahudumia wagonjwa 70,000 ambao wapo katika hali duni ya kiuchumi, wanajamii ambao wapo katika hatari zaidi, watu ambao hawana uwezo wa kupata huduma ya afya na wanatumia mfumo wetu wa huduma za afya za bure.
access to affordable health alternatives and use our free healthcare system.
Watu hawa wanatuhitaji, wanahitaji huduma hizi.
These people need us. They need these services.
Ni kama hali ya kutisha na pia ni jambo lisilokuwa la kawaida kwamba nchi mojawapo mwanachama wa Umoja wa Mataifa imeamua kubatilisha jukumu la shirika ambalo limepewa jukumu la mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa.
It's like a nightmare scenario, and it's also completely outlandish that a member state of the United Nations system would choose to undo the mandate of an organization which, let's not forget, is mandated by the UN General Assembly.
Hivyo unajua, jamii ya kimataifa inahitaji kufanya kazi na kutoa huduma, hasa elimu na huduma ya afya kwa wakimbizi wa Palestina.
So the international community to do a job of work, to provide services, essentially education and healthcare to Palestine refugees.
Aidha, ameonya pia juu ya janga la kibinadamu ambalo linaweza kutokea.
We're responsible for over half of deliveries inside the Gaza Strip, over half of the aid coming in.
Tuna jukumu la zaidi ya nusu ya usafirishaji ndani ya ukanda wa Gaza, zaidi ya nusu ya misaada inayoingizwa.
The UNRWA, I mean, has been described repeatedly, not by us but, by others, as the backbone of international aid, because the rest of the aid operations the UN presence is just a few hundred, it's not even 5,000.
Unajua, UNRWA imeelezwa mara nyingi, sio na sisi, lakini na wengine kama msingi wa operesheni ya misaada ya kimataifa, kwa sababu operesheni nyingi za misaada ni uwepo wa Umoja wa Mataifa tu. Bila UNRWA kuwa na uwezo wa kufanya kazi, kuna hatari kubwa operesheni hii ya kibinadamu ikashindwa kufanya kazi.
Without UNRWA being able to operate, there's a very real risk of this humanitarian operation collapsing.
Makambi ya UNRWA yalianza kuanzishwa kwanza Gaza ili kuwahifadhi wa Palestina waliokimbia au kutimuliwa kutoka kwenye ardhi yao katika mapigano kabla na baada ya kuundwa kwa taifa la Israel mwaka 1948. Umoja wa Mataifa umekuwa ukisisitiza kuwa hakuna mbadala wa shirika hilo la UNRWA.
Na muda mfupi uliopita nimezungumza na Ahmed Rajabu, mchambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati, kutoka kufahamu hatua hiyo ya UNRWA kusitisha shughuli zake huko Israel na amri ya Israel kutakuwa na matokeo gani katika majukumu yaliyokuwa yakifanywa na taasisi hiyo.
Kwanza tuseme kwamba kuna sintofahamu kidogo inavyoonyesha, kwa sababu mahakama moja nchini Israel imesema kwamba hatua ya Israel ya kukataa kushirikiana na shirika hili la Umoja Mataifa ni kuhusika na shughuli zake katika ardhi ya dola ya Israeli peke yake, lakini shirika hili linaweza kuendelea na shughuli zake katika eneo la Ufuko wa Magharibi na vile vile katika Gaza. Sasa ikiwa ni hivyo, bila shaka shirika hilo litaweza kufanya shughuli kubwa zaidi kuliko vile ilivyokuwa ikitazamiwa kwamba inapigwa marufuku kabisa kuendesha shughuli zake katika eneo la Israeli na vile vile katika maeneo ya Palestina.
Ahmed Rajab, unaweza ukafahamisha umma unaoisikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC hivi sasa kwamba kwa nini Israel inaishutumu UNRWA kwamba inahusishwa kuwa karibu na Hamas na kwamba kuisaidia kifedha vilevile UNRWA ni sawa na kuwasaidia magaidi. Mtazamo wako ni upi katika kauli hii?
Israeli imekuwa kwa muda mrefu ikisisitiza kwamba shirika la magaidi, lakini haikutoa ushahidi wa kutosha kuthibitisha kwamba kuna wafanyakazi wa shirika hilo ambao ni magaidi, lakini kuna tetesi tu kwamba pengine kuna baadhi ya wafanyakazi wa shirika hilo ambao wamekuwa wakipendelea upande wa Hamas na makundi.
Mingine yenye kupigana katika sehemu za Gaza na ufukwe wa Magharibi. Lakini kwa hakika ushahidi halisi thabiti kwamba kuna wafanyakazi wa shirika hilo ambao ni wanachama wa wapiganaji wa Hamas, ushahidi huo haukutolewa, ingawa Umoja wa Mataifa umechukua hatua ya kuwasimamisha kazi, nafikiri wafanyakazi kama 19 wa shirika hilo kwa tuhuma hizo za Israeli, kwa sababu kuna shaka shaka kwamba labda wamekuwa wakipendelea pendelea au kushirikiana kidogo na wapiganaji wa Hamas.
Ahmed, madai ya awali ilikuwa ni kwamba mashirika 12 wafanyakazi wake walihusishwa na shambulio la mwezi Oktoba lililotokea kusini mwa Israel. Je, madai haya yana ukweli kiasi gani?
Madai hayo hayakuthibitishwa kwa uhakika wa 100%. Ni tuhuma ambazo Israeli imekuwa ikizikariri na kuzikariri kuwasingizia, wanavyosema wengine, hao wanaotuhumiwa kwamba labda walishiriki katika mashambulizi ya Oktoba, lakini Umoja wa Mataifa ulichukua hatua ya kuwasimamisha kazi kwa sababu ya kukinga sifa zake na hadhi yake katika macho ya ulimwengu.
Umoja wa Mataifa unasema kuwa kazi za UNRWA huko Gaza ni muhimu sana na kwamba kupigwa marufuku kwake kutakuwa na matokeo hasi. Je, tutegemee hatua zozote za Umoja wa Mataifa kushinikiza kuendelea kuwepo kwa UNRWA na kazi zake?
Bila shaka Umoja wa Mataifa utaendelea kushinikiza kwamba lazima shirika hilo liachiwe liendelee na kazi lake.